Content planning. Content planning ni kupangilia content zako vizuri. Hii kitu ni crazy. Kwa hiyo unabidi uwaze, okay, mimi natengeneza content kwa ajili ya nani? Na inabidi nitengeneze content mara ngapi kwa siku au kwa wiki? Lakini pia mimi inabidi nitengeneze content za aina gani? Hayo maswali ukiyajibu utapata content strategy au utapata content plan. Cha kwanza, unamtengenezea content nani? Inabidi umfahamu vizuri mteja wako. Na in case hujui, biashara zote duniani waga zina revolve around mteja. Waga zina revolve around mteja. Mteja inabidi aangaliwe kwanza kabla ya wewe unayoyataka. Okay? Labda kwa sababu ukija na bidhaa au huduma sokoni, ni umeleta hiyo huduma sokoni kwa sababu umeona wateja fulani au watu fulani wanapata changamoto. Sasa wewe ndio unakuja na suluhisho, unawaletea hao watu hiyo suluhisho. Sasa unavyokuja kwenye kutengeneza content, inabidi uangalie, okay, hizi content nataka zionwe na nani, zifuatiliwe na nani, zipendwe na nani, na nani atanifollow kwa kuangalia hizi content. Okay? Basically, that's the whole thing.